Pastor Nyundo, nimetumwa na Bwana kutoka mkoani Njombe, amenileta kwenye jiji la Mbeya, maana ninajiamini 100%. Nataka nikwambie mwenye uchawi na uache uchawi leo. Mwenye uchawi na uache uchawi leo, maana hilo pando sio la Bwana. Na wewe unayedanga acha kudanga, maana kuna nyakati zinakuja ambazo utatafuta neema haitapatikana. Kuna wakati utatafuta injili haitapatikana. Ni wakati ambao unahitaji kutengeneza na Bwana.
Mgeukie jirani yako tena, mgeukie jirani yako tena, mwambie ndoa yako iko salama. Mwambie vipi hapa siku za karibuni hujachepuka wewe. Mwambie hujachepuka wewe. Mwambie hujachepuka wewe. Mwambie hujachepuka wewe.
Mwambie Yesu akishuka hapa,
sema kitawaka hapa.
Ninakwambia mtu wa mahali hapa, badilika, neema ya Bwana ipo. Oh, uso wa Bwana una huruma, lakini ukibadilika ni moto wao. Nataka nikwambie neema itumie. Yesu anakupenda wewe. Yesu anakupenda wewe. Kama uchawi acha. Uchawi acha, kwa sababu utautolea hesabu. Kama ni unazini acha. Kama ni jambazi acha, maana hukumu inakuja. Biblia inasema kile upandacho utavuna, my friend. Unasikia? Kile upandacho
Hebu mpige jirani yako jicho, mwambie sikuogopi. Mwambie ninalindwa na neema ya Bwana. Mwambie bado ninalindwa na neema ya Bwana. Hapo mwambie ai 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 ai.
Nakwambia neema ya Bwana ipo Itezi. Sikiliza, na wokovu upo leo. Atakayekubali na wokovu unapatikana kwake. Neema ya Bwana imeanguka Itezi. Neema ya Bwana iko Itezi. Nataka nikwambie, kimbilia wokovu leo. Kimbilia Yesu leo. Badilika leo. Kubali kubadilika leo, maana sauti ya Bwana inalia kwenye masikio yako. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako kabla mambo ya hatari hayajatokea, kabla mambo ya hatari hayajatokea.
Sikiliza nikwambie my friend, leo unaweza ukaona kama tunapiga propaganda. Nakwambia ipo siku kila unachokifanya utatolea hesabu. Sikiliza, hebu niangalie mimi hapa kwanza. Jamani, mimi handsome sio handsome? Mbona sisikii sauti? Nyewe mna wivu nini? Jamani, mimi handsome sio handsome?
Uhandsome wangu ninautumia kwa Bwana. Uhandsome wangu ninautumikia Bwana. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Walikuwepo wazuri kuliko wewe, lakini leo hatuko nao. Sikiliza, tulikuwepo naye Jackson alikuwa mzuri sana, lakini leo hayupo. Leo ametuacha. Kesho wewe itakuwaje?
Oh, sikiliza mwanadamu, usijiringie huo uzima ulionao. Mwangalie tena jirani yako, mwambie huo mwili wako unakudanganya. Mwambie huo mwili wako unakudanganya. Mwambie my friend,
huo mwili wako unakudanganya.
Sikiliza, walikuwepo warembo wewe. Walikuwepo kama ni maumbo basi walikuwepo wenye umbo zaidi ya 19.
Lakini leo hatupo nao tena. Walikuwepo wazuri kuliko wewe, lakini leo hawapo tena. Lakini nataka nikwambie, msaada wako ni Yesu tu. Watu wa Itezi, msaada wako ni Yesu tu. Hii ni sauti inayotoka kwa Bwana. Hii ni sauti inasema tengenezeni mambo ya nyumbani mwenu.
Wewe unayefuga misukule, nataka nikwambie acha mara moja. Na kama hauwezi niite mimi. Kwa jina la Yesu mambo yanawezekana. Una uchawi unashindwa kutoa. Una uchawi unakutesa. Kuna mwingine alikabidhiwa uchawi lakini bado unamtesa. Sikiliza, hii ni sauti ya Bwana. Una uchawi unashindwa, nitafute. Namba zangu ziko pale. Tafuta.
Haleluya. Nimekuja kwa ajili ya deliverance and counseling. Bwana majeshi amenituma Mbeya, na kama amenituma Mbeya, nataka nikwambie hakuna uchawi zaidi ya Bwana. Hakuna uchawi juu ya Israeli. Hakuna, hakuna, hakuna.
Nasema hakuna. Unajua nasema hakuna. Huoni macho yangu yanawaka moto? Huoni macho yangu yanawaka moto?
Ndani yangu yuko Yesu.